Neno linaitwa when God steps in. When God steps in. When God steps in. Sometimes because of the challenges ambazo huwa tunazipitia, tunaonaga ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja nasi, ama wakati mwingine umesukumwa na mambo, umefika mwisho, unajaribu kumuita Mungu, unaona ni kana kwamba hasikii ama hayuko. Kuna wakati mtu kama Job alijipata kwenye shida na kwenye matatizo mpaka akamwambia Mungu, nimekutafuta kushoto, nimekutafuta kulia, nimekutafuta mahali unafanyia kazi na nimekukosa. Bwana Yesu apewe sifa. But when God steps in, he brings change to that situation ambayo inaletaka doubt in your life. Bwana Yesu apewe sifa. And kile ambacho tunachokihitaji in our lives, it is only God to step in in our lives. Praise the Lord. Let me start by reading the book of Isaiah 59 verse 19. Isaiah 59 verse 19. Kuna wakati unafikanga in your life, the moment when doors una feel ziko closed, una feel yani kama milango ilifungikana, milango ya baraka ni kama ilifungikana maishani mwangu. Yani kuna wakati unafikaka una feel ni kama mimi sikuwa na nyota ya kufaulu katika haya maisha, ni kama sikuwa na nyota ya kufanya biashara, ni kama sikuwa na nyota ya kuingia kwenye ndoa, ni kama milango ilifungika, ni kama nguvu zangu zote zimepotea, ni kama the answer to my prayer ni kama haiko, au pengine unaona ni kama maadui ndio wameruhusiwa wakushughulikie. Bwana Yesu apewe sifa. But during that moment, what we need, it is God to step in. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si tusome maandiko kwa pamoja. We are reading the book of Isaiah 59 verse 19. We read together, one to go.
So they will fear the name of the Lord
So they will fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun, for he will come in like an arrow. Praise God. Your enemies, your problems will fear the name of the Lord and he from the west and his glory from the rising of the sun, for he will come in like an arrow, rushing stream which the breath of the Lord drives, overwhelming the enemy. Si ututafutie HCSB. HCSB.
Arrow.
For the Lord will come in like an arrow. I'm talking when God steps in. So they will fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun, for he will come in like an arrow. Si tuwekee. Eh? Imekataa. Sawa, acha tutumie hii. Kenye nataka niongee ni when God steps in. Kuna wakati Mungu huingilia katikati ya shida zako. Kuna wakati Mungu huingilia katikati ya matatizo ambayo unayoyapitia. In your life, wakati unaona ni kama nimefika mwisho. In your life, wakati unaona ni kama hakuna tumaini limebaki maishani mwangu, Mungu huwa anaingilia, na akiingilia anafanya kubadilisha mambo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niongee na mtu mmoja ambaye pengine uko kwenye ile hali ambayo wakati mwingine una shida kuwa Mungu, nilikuwa nipitie haya yote ambayo ninayoyapitia. Mungu, nilikuwa nijipate katikati ya hizi shida na haya matatizo. Praise God. What I would like you to understand is there is a time when God steps in. Ni kũrĩ ihinda Ngai okaga akaingĩra. They will fear the name of the Yahweh in the west and his glory in the east. They will hear, wacheni tuelewe hii maandiko. They will fear the name of Yahweh in the west and in his glory in the east, for he will come like a rushing stream driven by the wind of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kũrĩ hĩndĩ Ngai okaga akaiga okiri atĩa? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. In that situation, katikati ya hizo shida, katikati ya hiyo matatizo, katikati ya hiyo hali, unashindwa utatokeaje kwenye hiyo hali. Kuna wakati Mungu anakujanga na anafanya jina lake liheshimiwe. Pengine kulikuwa na maadui walikuwa wamekusukumia ile shida, pengine kulikuwa na hali or a season or ulikuwa umejipata kwa kahali fulani kenye kalikuwa kalikufanya uone ni kana kwamba God is not making sense in your life. But what I'm preaching today, it is when God steps in. He brings change. He turns around the things. Huwa anabadilisha mambo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngai akĩingĩrĩra maũndũ maku nĩ kũgarũrania agarũranagia maũndũ, ũrĩa ũrarĩ wa gũthira akagĩa na mwĩhoko wa gũtũũra. Bwana Yesu apewe sifa. But there is a turning point in every believer's story when God steps in. There is a turning point. Ni kũrĩ gũcenjia kwa mũtũrĩre, kuna kubadilika, kuna ile hali kugeuka wakati Mungu ameingia katikati. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Mungu ameingia katikati, when God steps in your life, he brings a testimony. When God steps in your life, he turns things around. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Well, let me give some few points, then we call it a day. Point number one. By the way, I like preaching nikipeana points. So ni lazima uwe ukiandika vizuri notes zako. Point number one. God steps in when it seems impossible. God steps in when it seems impossible. Let me say with this language. Ngai aikagĩrĩra kana Ngai okaga rĩrĩa marĩa makũrigicĩirie mahana ta matangĩhotekeka. Rĩrĩa situation na condition ya mathĩna maku igũtindĩkĩte handũ hakuoneka ta hatarĩ kamwĩhoko gatigarĩte. Ah, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuweke Exodus chapter 14 from verse 1. Exodus 14 from verse 1. God steps in when it seems impossible. God steps in when it seems impossible. Impossible. Then the Lord spoke to Moses. Tell the Israelites to turn back and camp in front of Pi Hahiroth, between Migdol and the sea. You must camp in front of the Baal Zephon, facing it by the sea. Pharaoh will say to the Israelites, they are wandering around the... Let me just quote. You andika, wewe utaenda kusoma. Mahali ambapo nataka tusome ni mahali wakati Waisraeli walijipata kwenye walikuwa wametoka Misri, mahali walitumika kama slaves. Walipofika kwenye jangwa, Farao akasema nitawafuata niwarejeshe wakaendelee kufanyika kuwa watumwa. Lakini alipo mahali aliwafikia, walikuwa in front of Red Sea. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Pale Red Sea kulikuwa na ziwa ambalo hawangeweza kuingia kwa sababu barabara ilikuwa imefika mwisho. Upande na upande hawangeweza kuvuka. Ah, Bwana Yesu apewe sifa. I'm supposing the point. God steps in when it seems impossible. Praise God. Hawa walikuwa wanaona maadui wako karibu kunimaliza. Maadui wako wamenikaribia, wametukaribia, ndio watu wakamize. Na walikuwa wanajiambia wao wenyewe, Farao akitushika, hata pengine badala ya kufikiria kuturudisha Misri, kwanza atatumalizia hapa jangwani. Praise God. Na wakifikiria pengine waruke kwenye bahari, kwenye niziwa, katika ile sea, wakifikiria wajitumbukize ama waruke kwenye sea, bado wangeangamia. Praise the Lord. So angalia Mwisraeli, nyuma yake ni Farao, mbele yake ni Red Sea, na upande na upande kuna milima. Hakuna pahali anaweza kaenda ama avuke. Praise God. Hiyo 14 verse 13. Akiwa katikati ya zile shida, akiwa katikati ya ile matatizo, God steps in. Ngai nĩokaga ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona we tokinyĩte mũthia, gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna mau we wĩ thĩinĩ wamo, Ngai nĩokaga na akarehe solution ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩhotire kũmĩ-provide. Verse 13 nasema, but Moses said to the people, don't be afraid, stand firm and see the Lord's salvation. Moses ameria atĩrĩrĩ, don't be afraid, don't fear, don't lose hope, stand still, stand firm and see the Lord's salvation. He will provide for you today, for the salvation that he will provide for you today. For the Egyptians you see today, you'll never see again. You'll never see them. You'll never see them. Hebu tafuta. You'll never see them again.
No more.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngai arĩ Musa ameri aige ciana cia Isiraeli aria atĩrĩrĩ, rũgamai mwĩhande na mũtige gwĩtigĩra, nĩ tondũ Amisiri aya mũramona mũtikamona rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa. God steps in when it seems impossible. In that situation of impossible, hau niho Ngai okaga agathondeka, akarehe ũhonokanio, agathondeka njĩra kũrĩa gũtauma na njĩra, iria nĩ ka pathways Aisiraeli makagera nacio thũ ciao cikaninwo na igathira.
Ngai, Bwana Yesu apewe sifa. I wish nĩ ndĩromĩrĩria mũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ Ngai nĩokaga. When God steps in, nginya thũ ciaku cithiraga na citikanaiguĩke rĩngĩ, nginya mathĩna maku mathiraga na matikone, gũtikagĩa na ka element ga thĩna rĩngĩ. Praise God.
Amen.
When God steps in, Ngai nĩokaga, nokaga hĩndĩ ĩrĩa situation yaku ĩhana ta gũtarĩ mwĩhoko mũtigaru. Okĩire Isiraeli wakuwa mbere yao ni Red Sea and there was no hope. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Think about the Egyptians. Walikuwa na magari, walikuwa na wanajeshi, walikuwa well trained, lakini hawa kile walikuwa nacho tu ni kumtumainia Mungu. Praise God.
Amen.
Lakini katikati ya shida zao, katikati ya ile matatizo walikuwa wanapitia, God steps in. And verse 13 imesema vizuri sana. Musa aliwaambia, "Stand strong, stand firm, fear not, for the Egyptians you see today, you never see them again." Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mathĩna mau maragũtanga ndũkamona rĩngĩ. Ngai nĩararehe a permanent solution to that problem. When God steps in, he brings a permanent solution to what you have been going through. Praise God.
Amen.
And God can eliminate, when God steps in, he eliminates all your enemies. Na hatirĩ handũ hangĩ macokaga kũiguĩka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu mwambie jirani, when God steps in. Ah, sasa jiambie, when God steps in. Jiambie kimoyomoyo, God, let it be a prayer. Mwambie Mungu, I want you to step in my life. Praise God. Israel was they were trapped between the Red Sea and Pharaoh. No escape route. Fear was everywhere. But Moses aliwaambia, stand still and see the salvation of the Lord. Stand still. Don't lose hope. Ndũgakue ngoro. Ndũgetange, ndũkenyarare. Usimpe shetani nafasi, lakini wewe zidi kumtumainia Mungu, because when God steps in, when God steps in, that impossible situation inabadilika. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When God steps in, when there is no way, God makes one. When God steps in, where there is no way, God makes one. He makes one. By the way, unajua alifanya a highway in the sea. Just imagine. He has the power over nature. He parted the sea and the Israelites walipata nafasi ya kuvuka wakaenda kwenye nchi ya ahadi. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is when God steps in. When God steps in. Praise God.
Amen.
And we know God as God of impossibilities. Kile ambacho wewe hukiwezi, Mungu wetu anakiweza. Kiu we kirima kiu urona mbere yaku harĩ Ngai ti kĩndũ. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Think about it, yani Ngai onire athondekire njĩra ĩkĩhonokia Aisiraeli magĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kanani, nacio thũ ciao cikĩninwo ciothe. Yani ona Isiraeli matiabatarire kũrũa. Ndĩrenda gũkũhunjĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nona thĩna ũcio ũrakũgia, nona gatagatĩ-inĩ ka maruo mau mothe makũrigicĩirie, Ngai aingĩrĩra solution yamo ũkũmĩona, ndũkagĩa na ka element ka mathĩna mau rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Point number two, because of time. God steps in when the enemy has a plan. God steps in when the enemy has a plan. God steps in when the enemy has a plan. Na tumesoma na tumekuwa na mfano mzuri sana. Ni wakati Farao alisema nitawafuata Waisraeli na nipate kuangamiza na nipate kuwarejesha katika nchi ya kwetu wakazidi kututumikia. Praise God. Naye Mungu akaingilia because God steps in where the enemy has a plan. Hiyo tutarifa in the book of Esther chapter 6 and chapter 7. Esther chapter 6 and chapter 7. Na bado tusome, okay, unaweza ukaweka chapter 6 tu. Tusome just one verse. Sitaki tusome hiyo maandiko yote because ni story. I'm supporting this point na ni vizuri uende pamoja na mimi. God steps in when the enemy has a plan. Wakati adui amekupangia, hapo ndipo Mungu huingilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because the plan of the enemy, it is to kill, it is to destroy, it is to steal. Praise God.
Amen.
The plan of the enemy ni gũkũnina. Plan ile yarĩ na Farao na jeshi ya Egypt na wanajeshi Wa Egyptian ilikuwa kuwamaliza Waisraeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But God steps in when enemy has a plan. Hebu tusome hiyo Abiria verse 1. Verse 1. Esther chapter 6 from verse 1. God can reverse what the enemy designed. Hatusome sisi wote. Wacha nielezee kidogo hapa. When I talk about when God steps in, when the enemy has a plan, there was someone ambaye alikuwa anaitwa Haman. Na Haman aliplot to eliminate the Jews pamoja na Mordekai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akaraise girls, akaplan vile atawamaliza na mipango yake ikaingiana, lakini asubuhi moja akaplan vile ataenda kwa king kumwomba asign ile barua ya kwenda kuangamiza Wayahudi wote pamoja na kina Mordekai. Praise God.
Amen.
Nao walikuwa wameenda kuomba, walikuwa wamemlilia Mungu, walikuwa wamemuita Mungu, naye Mungu akakubali ku step in. Alipo step in, alifanya mfalme akose kulala the whole night, akijiuliza wakati Haman alifichua ile mipango ilikuwa ya kunimaliza, ni nini alifanya? Praise God. Maandiko inasema Esther chapter 6 verse 1, that night the king could not sleep. He ordered the record book, the day by day journal of events, to be brought and read to him. Eh? They came across the story there about the time that Mordecai had exposed the plot of Bigthana and Teresh. The two royal, haya, si tunaelewa hiyo. The two royal eunuchs who guarded the entrance and who had conspired to assassinate the king.
Union. Sexy.
Ni hivyo nimesoma, tuendelee kusoma. The king said, "What a great honor was given to Mordecai for this?" "Nothing," replied the king's servants who were in attendance. "Nothing has been done for him." Nataka kusema hivi, Mungu aliingilia wakati maadui wa Israeli walipokuwa wamepanga kuangamiza. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. My title of my preaching today, it is when God steps in. And God alistep in kwa Waisraeli wakati walikuwa wamepangiwa kumalizwa, wakati walikuwa wamemalizwa kuangamizwa, na wakati mipango ilikuwa imeafikiana ya kuwamaliza, hapo akaingilia, aka step in. Alipo step in, rather than kuwamaliza, aliuliza mwenye anataka kumaliza. By the way, kitu kenye kilikuwa kimesimama hapo kwa mlango ni Haman. Na Haman alikuwa amekuja na plan, sasa anaenda kuwamaliza wote. Praise God. Naye mfalme anamuuliza, ni nini Mordekai alifanywa? Kwanza alimuuliza swali ambalo lilikuwa limejificha. Ni nini naweza nikamfanya yule mtu ambaye mimi kama mfalme nimeapa kumheshimisha? Haman akamwambia tu mambo tuzuri sana. Awekelewe kwenye farasi, ilikuwa farasi. Azungushwe kwenye mji wote, naye mwenye anamzungusha aende akisema huyu ndiye mfalme ameplan kumfanyia vizuri. Praise God. Hebu jiambie, when God steps in. When God steps in, yani Mungu aliingilia akabadilisha mambo, akaturn around. Ile kifo ilikuwa imepangwa ndio Haman aliipata. Ile aibu alikuwa amepangia Wayahudi ndio aliipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sometimes hatutajalishwa na vile maadui wanapanga. Sometimes sisi tutakimbizana na kumuita Mungu, tutajinyima tukimtafuta Mungu na tukimuita Mungu aingilie katikati ya yale ambayo tunayoyapitia. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God can reverse what the enemy designed and he reversed what Haman alikuwa amepanga against the Israelites. When God steps in. Hallelujah.
Amen.
The enemy may plan, but God prevails. The enemy may plan, but God prevails. When God steps in. When God steps in. Yani Hamani abangĩte ũrĩa kũmanina na ndarĩ na tha na andũ aya tondũ nĩarega kũinamĩrĩrwo tu nĩ Moridekai. No nake Ngai atũmire mũthamaki age toro akiũria nĩkĩ angĩka Moridekai. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wakati maadui wamepanga maovu, Mungu akiingilia huwa anabadilisha ile mambo yote. Praise God. It is not our time to fear the enemies. It is our high time to call upon the Lord. Because when God steps in, He will give us victory over our enemies. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Gũtiramakania kĩrĩa thũ ciaku cirabanga, wendete Ngai aingĩrĩre na aingĩra nĩ egũcenjia maũndũ. Praise God.
Amen.
Point number 3, because of time. God steps in when faith is activated. God steps in when faith is activated. God steps in when faith is activated. Mark chapter 5, verse 25 to 34. Mark 5, 25 to 34. I want to support my point. God steps in when faith is activated. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa aliwaambia Wanaisraeli, msiogope, lakini simameni sasa muone jinsi ambavyo Mungu atakavyowaokoa. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Because shida na matatizo yanapokuja, yana eliminate, yanaondoaga faith, yanaleta shaka, yanaleta doubt. Yaani unaingia kwenye hema za kujidharau na kujichukia. Bwana Yesu apewe sifa. But God steps in when faith is activated. Na maandiko inasema in the book of Hebrew chapter 11 verse 6. For it is impossible to please God without faith. It is only faith that makes you. It is only faith that makes you to please God. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka Mungu aingilie, if you want God to step in that problem you have been going through, be a man of great faith. Activate your faith. I'm waiting for the Mark chapter 5 verse 25. Mark 25, Mark 5. Aya, it is impossible to please God apart from faith. Apart from faith, it is impossible to please God. So ni vizuri ujue ni wakati imani yako iko activated, hapo ndipo Mungu huwa anaingilia. In the book of Mark chapter 5 verse 25, inaongea about a woman who had suffered a condition of hemorrhage for 12 years. Yani alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12. Tuendelee kusoma. A long succession of physicians had treated her and treated her badly, taking all her money and leaving her worse off than before. Hebu usitoke hapo. Hebu tusome tuelewe hapo. Huyu ni mama alikuwa na ugonjwa, na huyu mama ugonjwa wake ulikuwa na lifespan wa miaka 12. Na kwa miaka 12 alikuwa ametembea kutafuta matibabu kwa madaktari, na maandiko inasema she had suffered a great deal under the care of many doctors, not some doctors, ti ndagĩtarĩ ũmwe, atĩ nĩoneire mathĩna moko-inĩ ma mandagĩtarĩ marĩa mamũgeria kũmũtirita, na to mathĩna onagĩra, and he had spent all she had. Kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo gĩathirire moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. Yet instead of getting better, she grew worse. Na handũ ha kũhona rĩ, nginya condition yake yathiaga ĩwacenete. Praise God. Hau nĩ harĩa mageria ma mũndũ. Unaona wakati unajitahidi, nona rĩrĩa ũretangĩkĩra, nĩũrona rĩrĩa ũrarora mathĩna maku na ũkona ũnene wamo, nona rĩrĩa ũretha solution kũrĩa ĩtangĩoneka, mathĩna maya nĩmo makoraga mũndũ. When she heard about Jesus, nĩaiguĩte he mũndũ ũkaga akĩhonagia andũ, nĩaiguĩte he mũndũ ũkaga akĩringaga ciama, nĩaiguĩte he mũndũ ũcenjetie maica na mĩtũrĩre ya andũ. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloth. Because she thought, hiyo ndio nataka. Tondu eciririe, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. She activated faith. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa miaka 12 huyu mama ameteseka. Huyu mama amekuwa na aibu ya ule ugonjwa. Huyu mama pesa zake zimeisha, matatizo yamekuwa mengi, but when God steps in, shida zake zilimalizika instantly. Hebu read, at once Jesus realized that the power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" You see, huyu ni Peter. Ndio anasema we, hawa ni wanafunzi wanasema sasa na ndio tuko wengi, twende hiyo next verse. Vile hapa kongamano ya watu imekuwa wengi, utajuaje nani amekugusa? Na yeye Yesu akaendelea kusema kuna mtu amenigusa. Tuendelee kwa hiyo verse nyingine. Then the woman, listen here. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and trembling with fear, told him the whole truth. Tuendelee.
He said to her, "Daughter, your faith," underline, takurura hau Biblia-inĩ ĩyo ũrathoma. Takurura hau. Biblia-inĩ ĩyo yaku ũrathoma. Underline. Alimwambia mwari, "Your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." Wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia. Wĩthiĩre na thayũ na wohorwo kuma na gĩcũa wakĩheria hau nĩho ndĩrenda. Go in peace and be free from your suffering. God steps in when your faith is activated. Don't wait for that miracle without faith. Raise your faith. Be a man of great faith. Ngai nĩokaga rĩrĩa mũndũ wa wĩtĩkio arũgama araise wĩtĩkio wake. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine 12 years of suffering. Doctors failed him. Man had nginya mbeca cigĩthira, mũndũ atigĩtwo e mũthĩni. Na thĩna wake rĩ, wathiaga na mbere na kuongerereka. Mwathani agocwo.
Amen.
God steps in when faith is activated. But when she reached out in faith, God steps in. Faith invites divine intervention. Faith invites divine intervention. Wĩtĩkio nĩ kũgucia ũgucagia igũrũ. Na nĩ igũrũ rĩoka rĩũka rĩgacenjia mathĩna maku. We need to activate our faith in our lives. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ĩĩ, he hĩndĩ mbeca citũ ciũragĩra kũingĩ. He hĩndĩ tũtĩkagĩrwo advantage nĩ arĩa twĩciragia mena ma solution ma mathĩna maitũ ta mandagĩtarĩ ma mũtumia ũcio. Na he hĩndĩ thĩna witũ ũthiaga ũgakiumĩrĩte ũgĩte na mĩaka mĩingĩ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because kuna kitu hatuja activate. Faith. Faith. Praise God.
Amen.
But God steps in when faith is activated. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ujisemee tu when God steps in.
When God steps When God steps
When God steps in. Hata magonjwa anaimaliza na hakuna ka element kama magonjwa. Praise God. Yani Ngai okaga akanina thĩna waku na akaũnina mĩri. Praise God. Ngai okaga akanina agakwehereria maithori no ũgakorwo ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkoneka na maithori rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngai okaga akanina history ĩyo ya mĩaka yaku ya gũthĩna. Agatũma wĩthiĩre thayũ, agatũma wĩthiĩre wĩ muohore. When God steps in. Another point. God steps in, but often at the last moment. God steps in, but often, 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 God steps in, but often in the last moment. Ti Ngai nĩokaga no hĩndĩ ĩngĩ okaga rĩrĩa we ũtindĩkĩrĩirio nĩ mathĩna na maruo ũgakinya mũico. Yani harĩa mũico-inĩ waku na mũthiro-inĩ waku, hau nĩho Ngai okagĩra. In the book of John chapter 11, John chapter 11, na no wĩkĩre verse 43 tondũ tũgũthoma the whole chapter. So unaweza ukaweka verse moja, verse 43. John 11 verse 43. Na kabla tusome hii kitu niliguzia wakati wa Bible study, nikasema kuna jamaa alikuwa anaitwa Lazarus. Na Lazarus aligonjeka, na alipogonjeka akazidiwa na ule ugonjwa, na dada zake wakajaribu kutafuta matibabu ni kwa ajili ya Lazarus. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna solution walipata mpaka wakamwendea Yesu, wakamwambia rafiki yako ni mgonjwa, kuja ukamponye. Lakini Yesu alidelay. Bwana Yesu apewe sifa. I'm supporting the point inasema God steps in but often at the last moment. Yani mwisho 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 rĩrĩa andũ marĩkĩtie nawe, rĩrĩa hatarĩ kaũndũ kangĩ gatigarĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, hau nĩho Ngai okagĩra. Praise God. Lazaro aligonjeka, Lazaro akazidiwa, Lazaro akakufa, Lazaro akamuomboleza, Lazaro akamzika, Lazaro akaweka jiwe na wakasahau Lazaro. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
After 4 days ya Lazarus kuwa amezikwa, hapo ndipo Yesu alikuja. Sometimes Mungu anakujaga in the last moment. Praise God.
Amen.
Rĩrĩa andũ marauga rĩu ũcio nĩ athira, rĩrĩa andũ marauga hatirĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ gĩtigaru, rĩrĩa andũ marauga mũndũ ũcio rĩu nĩ hopeless, hau nĩho Ngai okagĩra. Praise God.
Amen.
Na akioka verse 43 akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu, wakati Yesu alikuja na akaingia kwenye ile boma, akawapata wanaendelea kuomboleza, akampata ndugu dada zako wako na machungu. Alipokuja alisema nini? When he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out. Lazarus, come out." The dead man came out. Imagine, alimwambia Lazarus, come out. 4 days in the grave. Alikuwa ameanza kunuka.
Alikuwa ameanza mpaka kuoza. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndĩrenda kũmũhunjĩria kamũndũ kau njugĩre gatandĩkwo karĩa thĩinĩ. Gatikamũiye maiyo. Geka mĩtugo gakagũthwo. Praise God.
Amen.
Ndangĩtarũra gĩtĩmo mũhĩro nĩ na nĩkĩa Ngai arathũkia. Anafaa atandikwe. Praise God. Lazarus was delayed. Lazarus died. Hope seemed to come. But wakati Yesu alikuja alimuita aje? Alisema aje? Verse 43. Oh, hii ndio tunasoma. Yesu alipomuita, the dead man came out, his hands and feet wrapped with the strips of linen. Ohetwo na matama ma mbĩrĩra. Akiumĩra e muoyo, e mũthayanie, and a cloth around his face. Yani ohetwo nginya ndĩrenda one mũndũ mũkuũ ũrĩa athayanagia ũno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
No menye hĩndĩ ĩyo andũ matiatwaragwo mocarĩ. Koguo rĩu arigitagĩrwo kwa mũciĩ na no kuo ahurũkĩtio. Na nĩkĩo ũraigua nginya aikĩtio mungu-inĩ. Ndarĩ ithandũkũ, atĩ ithandũkũ nĩabatarire rĩrũkio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nĩ kuohanio ohanĩtio na matama ma mbĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Amen.
Rĩrĩa aumire au, wakati alitoka akiwa amefungwa. Jesus said to them, "Take off the grave clothes and let him go. Take them the grave clothes and let him go." Kuna wakati Mungu atakuja nginya rĩrĩa Ngai akeyoera ũgoci igũrũ wa mũtũrĩre waku, nginya rĩrĩa ũgakorwo wonekete ta we ũkinyĩte mũthia. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo ndio tunasemaga delay is not denial. Praise God.
Amen.
God did not come early. He did not come late. He came on time. Praise God.
Amen.
But on time alifufua Lazarus. Hallelujah.
Amen.
On time God steps in when but often at the last moment. At the last moment. Wakati wa mwisho. Kachukue. Hata kama karĩtũikarĩra. Praise God.
Amen.
Haya, another point. Sijui sasa tuko point ya ngapi? Ya five, ya tano. What happens when God steps in? What happens when God steps in? Nĩ atĩa gũthiaga Ngai arĩkia gũkinya? Praise God. Unajua tunaweza tukakuwa tumemngojea lakini amedelay. Tunaweza tukakuwa tumemngojea lakini kwa hali tumeona kama tumefika mwisho. Lakini anapofika, what happens? One, fear turns into faith. Ule uoga ambao tulikuwa nao huwa unabadilishwa na imani. Praise God.
Amen.
Mimi nataka uangalie wana wa Israeli wakivuka ile ng'ambo ingine na wakiona maadui zao wanaangamia na wakiona sasa bahari imerudi, wakiwaona wamekufa, vile walikuwa wanajigamba na vile walikuwa wamejijaza. Praise God.
Amen.
Nataka upige picha tu Waisraeli wakiwa ng'ambo ile ingine, wakiona Wamisri wanaangamia kwenye mto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka uangalie Mordekai, yeye akitembea katika ule mji, akiona akienda kwa kina Haman akaona kimehangiwa na ile kamba. Praise God. The pride, the fear ambayo alikuwa nayo wakati Mungu amestep in, ile fear ilikuwa anaiturn into faith. Praise God. Yani wĩtĩkio nĩ ũkũraga rĩrĩa Ngai oka gatagatĩ-inĩ ka mathĩna. Praise God. Ama unafikiria Lazarus alikuwa mtu wa kawaida vile alifufuliwa? Ali hiti, ali mtu wĩ ngumo mũno. Yani kila mtu alikuwa anataka kuchukua tu kaselfie na yeye. Akisema huyu ndiye alifufuliwa. Kwa TikTok yeye ndiye alikuwa anakula. Kama kulikuwa na TikTok by then. Because when God steps in, fear turns into faith. Ngai nĩeheragia guoya na nĩatũmaga weherie guoya wa gũthira, guoya wa kwanangĩka, akĩbuild your faith. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tondũ maumĩrĩra ma rĩrĩa Ngai oka mecama, tondũ makũriganagĩria maruo marĩa mothe ũragereire, makũriganagĩria mathĩna marĩa mothe ũrakoretwo thĩinĩ wako. Praise God.
Amen.
Na hapo mtu anaheshimiwa sana. Praise God.
Amen.
Unafikiria Wayahudi wakikaa pale, walikuwa wanakaa wapi? Kulikuwa kunaitwaje? Huko kwa kina Haman. Wetagwo atĩa mũtindirikanie? Kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate kwa Haman, kũu matũraga. Unajua Waisraeli walikuwa mateka. Wakiwa huko na wakikaa huko, mnafikiria walikaa vile walikuwa wanadharauliwa?
Walikaa wale wakisema hawa Mungu wao huwa anawaulizia, hawa Mungu wao huwa anawapigania. Wale watu ambao walikuwa wanaishi katika ng'ambo ya Jordan, ya Canaan, wakijua the story ya vile Mungu alimaliza Farao na jeshi yake pale kwenye bahari, unafikiria wangetreat Israeli kiuchache? Walikuwa na heshimu kabisa, na wao walikuwa wanajijaza because already fear ilikuwa imeondolewa, na walikuwa watu ambao wako na faith. I'm explaining what happens when God steps in. One, fear turns into faith. Two, mourning turns into dancing. Mourning turns into dancing. Wakati Yesu alisema jiwe liondolewe, na wakati Yesu aliita Lazarus akatoka, we ndĩrenda wone sister ya Lazaro mahĩmbanĩirie na Lazaro mũndũ aumĩte kĩthĩ ndiũĩ kana yani mahĩmbanĩirie na mũrũ wa nyina makarĩranĩra. Praise God. Yani macakaya kĩrĩro kiuma mũciĩ ũrĩa gĩcenjetio gĩgakorwo nĩ kũ dance. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani mji wote, kile kijiji yote walikuwa wanafurahia kuona Lazarus ambaye walimtinesa alikufa, na wakapanga mazishi, wakamzika, wakamalizana na yeye, wakaweka lile jiwe, na sasa yeye ameitwa na ametoka. Mũriũ ona nĩ kũrĩa ũrarĩ nĩ ũronire nũ? Praise God.
Amen.
Nĩ ũronire na kũu? Praise God. Yani hata akũrũria aya andĩki a mohoro amoka kuoya mohoro metagwo atĩa?
Report.
Amoka kuoya news marĩ mũciĩ ũcio, bloggers marĩ mũciĩ ũcio makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, we kũrĩa ũrarĩ mũndũ rĩ, ũronire ũ? Nĩ kũrarĩagwo. Praise God. Kũu ũrarĩ rĩ, kũhana atĩa? Igũrũ kũhana atĩa? Ũrarĩ igũrũ, ũrarĩ kwa ngoma, ũrarĩ kũ? Praise God.
Amen.
Yani Christ, when God steps in, alimaliza the morning, akaleta dancing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When God steps in, weakness, weakness, weak, weak, weak. When God steps in, weakness turns into strength. Weakness turns into strength. Praise God. Lazaro alipofufuliwa, si alikuwa amesukumwa kwenye kaburi na ugonjwa? Hakufufuka akiwa na ule ugonjwa. Ule ugonjwa ulikuwa umeondolewa. Praise God. Yani his weakness ilikuwa imeondolewa na ikafanyika kuwa strength. Ule mama alipomuguza kile pinde na vazi la Yesu, alipoambiwa nenda na ukue huru, si weakness zake ziliondolewa. When God steps in, anaondoa weakness into strength, into strength. Praise God.
Amen.
When God steps in, defeat turns into victory. Defeat turns into victory. Andika hiyo. When God steps in, defeat turns into victory. Ngai rĩrĩa akinya eheragia kũhotwo agagũtua mũhotani. Waisraeli walikuwa washindwa na Farao, lakini alipo step in, Farao ndiye alishindwa. Waisraeli walikuwa waangamizwe na Haman, lakini when God steps in, Haman ndiye alishindwa, nao Wayahudi wakafanyika kuwa washindi. When God steps in, he defeat turns into victory. Na ya mwisho, when God steps in, testimony is born. Testimony is born. When God steps in, testimony is born. Yani uma wĩira nĩ maciaragwo. Nĩkĩo ndauga bloggers ciatũraga kwa mũtumia ũcio wahonirio. Cikĩmũria rĩu ũraiguire atĩa ũkĩhonio? Ũraiguire hinya ũcio? Tondũ Jesu araugire nĩngwa hinya wa muma-rĩ, we nĩ ũraiguire hinya ũcio ũgĩkũingĩra. Praise God. We nĩ ũraiguire kĩmũrimũ kĩu gĩkĩehera. Hallelujah.
Amen.
Yani it was a testimony. Sasa alikuwa anaulizwa na huko kuna kaaje? Na sasa vile ulikuwa umenuka, unajua ulikuwa umeanza kunuka. Unajua ulikuwa umeanza kuoza. Unajua ulikuwa umekufa. Hata yeye kwanza Yesu augire hapa ndio mmoja yako. Praise God.
Amen.
Because when God steps in, testimony is born. One moment of divine intervention, andika hii. One moment of divine intervention can change everything. One moment of divine intervention can change everything. When God steps in, when the divine intervention imekutembelea, huwa inabadilisha kila kitu.
Bwana Yesu apewe sifa. Woi, Bwana Yesu apewe sifa. Our one moment of divine intervention can change everything. Another point, nikienda kumalizia hii ndio ya mwisho. Tulisema tuko point sasa ni ya sita. Ya sita. Mimi sijapeana ingine. Hiyo yote nimeongea ilikuwa ya hiyo. Ya sita. Ya sita inasema, what should we do until God steps in? Nasi tunafaa kufanya nini ndio Mungu aingilie kati? What should we do until God steps in? One, stand still. Moses aliwaambia Waisraeli, stand still and see the salvation of God. Tuweke hiyo ulikuwa umetuwekea Exodus 14 verse 13. Exodus 14 verse 13. What should we do until God steps in and steps in? One, stand still. But Moses said to the people, don't be afraid. Stand firm and see the Lord's salvation. Ndũgetigĩre, rũgama wĩhande, wone ũhonokanio wa Ngai. He will provide for you today. The salvation he will provide for you today. For the Egyptians you see today, you will never see again. Praise God. Yani Ngai we warũgama na wehanda, hau nĩho Ngai okaga. Na oka athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, na akanina thũ ciaku ndũrĩ hĩndĩ ũcokaga gũciona rĩngĩ. Akanina mathĩna maku ndũrĩ hĩndĩ ũmonaga rĩngĩ. Akanina maruo, akanina mĩnyamarĩko, na kuma hĩndĩ ĩyo agagũtua mũhotani. Kuma hĩndĩ ĩyo ũira ũgaciarĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Ya pili, pray persistently. What should we do until God steps in? One, and stand still. Two, pray persistently. Be a prayerful person. Hiyo unaweza ukaandika Luke 18 verse 1. Msiweke. Ule mama alikuwa anaenda kudai haki yake na alikuwa anaenda kila siku, na Yesu akasema nasi tuwe watu ambao wanaomba bila kukoma. We continue praying. Be a prayerful person. Learn to do fastings. Praise God. Learn to pray many, many, many hours. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
No nginya tũkorwo tũrĩ andũ ahoi, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ moĩ gwetha Ngai, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ moĩ kũrongoria Ngai ũyũ, na ithuĩ twamũrongoria etĩkĩra kũrongoreka, hapo ndipo ana step in. Alienda kwa kina Lazarus because alikuwa rafiki wa ile boma. Mungu akifanyika kuwa rafiki yako, utamuita na atakuja. You must build a strong intimacy, a good relationship, a good fellowship with God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
What should we do until God steps in? One, stand still. Two, pray persistently. Three, trust completely. Trust completely. Proverbs 3, 5 and 6. Trust completely. Hiyo utatuwekea Proverbs 3, 5 to 6. You must trust completely. Trust completely. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Two verses. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. Eliminate your own understanding. Trust God with all your heart.
Think about all
Tusonge roho pale.
he guide.
Tusome sisi wote, one, two, go.
Trust in the Lord with all your understanding, your heart.
With all, not a certain portion, not a certain percentage of your heart, but with all your heart. And do not rely on your own understanding. Verse 6. Think about him in all your ways. Think about God in all your ways, and he will guide you on the right path.
Your way.
If you think about him in all your ways, he will guide you on your path. Praise God.
Amen.
And that is when he will step in in your life to guide you. And ya mwisho, refuse to panic. Refuse to panic. Refuse to panic. Tiga kuga nĩ ngwĩikia iria-inĩ ndananyitwo nĩ Farao. Tiga gũthiĩ kwĩiguithania na Hamani. Tiga kũhana mũtumia ũrĩa tene angĩkĩrĩ, reke rĩu ngĩkue. Nĩ nyendete ũrigitani nĩ ngĩagĩte rĩu ngũgĩka atĩa? Don't panic. Call upon the Lord. Trust in the Lord. And he will step in. Andika hapa chini. Sometimes your job is not to fix it. Sometimes your job is not to fix it. Your job is to trust him. Sometimes your job is not to fix it. Your job is to trust him.
Ihinda rĩngĩ ndũrabatara kwĩrutanĩria ũgĩetha solution. Nĩho tũrerwo don't dwell, don't stand on your own understanding, but you need to trust in him. Praise God. Si hao wote tumesoma walikuwa wametafuta solution. Si hata Waisraeli walikuwa wamekimbia mbio wakitorokea akina Farao. Praise God.
Amen.
Walikuwa wametoroka. Wa kwanza ni vile waliona ile wale wanajeshi wa Firauni walikimbia mbio, lakini walifika kwenye bahari. Wakawa haweza kaenda. Yaani walikuwa wamesimama tu kwa sababu hakuna barabara ya kutorokea. Na hapo ndipo Mungu alistep in. Praise God.
Amen.
Stop. Your job is not to fix it, but your job is to trust him. This is the crossing challenge. You may be crossing challenge. You may be facing a Red Sea. No korwo mbere yaku nĩ iria itune rĩho, hatirĩ mwĩhoko ũtigarĩte. Two, no korwo you are sitting in a prison like Joseph. No korwo ũkomete mbĩrĩra-inĩ ta Lazaro. No korwo ũrarũa mbara a silent battle ta ya mũtumia ũcio warĩ wa ndigwa, wauraga. Ta mũtumia ũcio wauraga. She was fighting a silent battle. But your story is not over. Tucoke harĩa tuma hĩndĩ ya Bible study. No korwo kĩrĩa ũraface nĩ Red Sea. No korwo wĩ prison ta Joseph. No korwo ũkomete mbĩrĩra-inĩ ta Lazaro. Ona no korwo ũrarũa mbara ta mũtumia ũcio wauraga. Wĩna kabara ũrũaga, nĩ ũrĩ kaũndũ gaku ga thoni ũtangĩkauga mbere ya andũ. Nĩ ũrĩ kaũndũ gaku ũgeragĩra ũtangĩkauga mbere ya andũ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, your story is not over because God will step in. Praise God. God will step in. God will step in. When God steps in, chains break. When God steps in, siandike hiyo, anatengeneza njia. Rĩu thondeka gĩthũngũ gĩaku. Ngai arĩkia gũ step in, athondekaga njĩra iria-inĩ itune, ũkagerera ũkahonoka kuma kũrĩ thũ ciaku. Ngai arĩkia gũ step in, aninaga thũ ciaku na citionekaga hĩndĩ ĩngĩ. Andĩka na gĩthũngũ gĩaku kana andĩka na gĩthũngũ ndaria nakĩo. Yani I'm saying when God steps in, chains break. Kama uko prison like Joseph, ile minyororo alikuwa amefungwa nayo ni kuvunjika inavunjikanga. Ile milango ilikuwa imefungia kwenye ile gereza ni kufunguka, hiyo inafunguka. Enemies, maadui ambao wamesimama kama Mordekai, kama kina Farao, ni kumanina maninaga. Maũndũ marĩa makuĩte ta ma Lazaro nĩ kũmariũkia mariũkaga. Praise God. Construct kizungu yako hata wewe uandike. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema hii and say it aloud and say it from the depth of your heart. My situation is not final.
My situation is
My situation is not final.
My situation is not
God is about to step in.
God is about to step in.
And when he steps in, every chain will break.
And when he steps in, every chain will break, every door will open, Every
Every door will open. Every enemy will scatter. Dead things will come again.
Dead things will come to life.
Dead things will come alive again.
Dead things will come to life again.
Bwana Yesu apewe sifa. Mbona umenichekelea sivyo? Ni kizungu, hata nyinyi construct kizungu yenu. Nataka kwa dakika moja si ujiombe umwambie Mungu, you welcome God and tell God to step in in your life. Tell God.